Sina maneno mengi sana zaidi ya kusema asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wa wengi katika taifa hili. Matumaini yangu kwa mlango ambao Mungu ameufungua atanipa hekima, busara na maarifa kuifanya hii kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu na ukamilifu wa hali ya juu, ili nisimwaibishe Mungu, lakini nisimwaibishe mwenyekiti wa chama aliyelibeba jina langu kwenye kamati hii. Nichukue fursa hii kuwaomba watendaji na watumishi ushirikiano na pia kunifundisha, kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unayonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi. Duniani kote watu wanaishi kwa taarifa, na taarifa ndio inafanya maamuzi. Ukiwa na chanzo kibovu utafanya maamuzi mabovu. Ukiwa na chanzo kizuri utafanya maamuzi sahihi. Ni matarajio yangu mtanipa taarifa sahihi ili niweze kufanya kazi ya kumsaidia katibu mkuu wetu wa chama, kumsaidia makamu wetu, kumsaidia mwenyekiti wetu, na hatimaye kwa pamoja kukiimarisha na kukijenga chama kwa wananchi. Baada ya hayo mafupi, Mheshimiwa na dada yangu Sofia, nikutakie kila la heri katika majukumu yako makubwa ulionayo. Najua Mheshimiwa Rais kakuamini kwa sababu anajua passion yako kwa kina mama, kwa makundi maalum na kwa kada ambayo kwa kweli inatakiwa kusukumwa ili iweze kupata haki nyingi. Na mimi na imani katika hiyo kada na wajane watakuwemo, sababu wajane ni miongoni mwa kina mama ambao wewe mwenyewe ni shahidi, tuliwapigania sana tulipokuwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na sasa.